Yo, achana na hii mitikasi ambayo inakuja mitandaoni pia ya kijamii ambao unaongelea Alikiba mara gombana Shilole mara mitandaoni mara kibao pia au vipi? Leo tutataka tujue mitikasi ambayo inaendelea mitandaoni pia na jinsi gani Alikiba pia kwa nini afanye muziki wa piano au kwa nini hataki kufanya muziki wa piano? Mashabiki kibao wanauliza pia na albamu yake mpya pia ama Only One King ambapo albamu yake mpya pia Alikiba pia tuzungumzie albamu yake pia, kwa nini hajaweka nyimbo ama piano au kwa nini hajaweka ngoma ya kuchangamka pia kati ndio ambazo zina trend sasa hivi katika habari za kijamii pia.
Sikusema kwamba nisifanye amapiano ama nisifanye kitu gani. Amapiano ni mziki ambao kiukweli ni mziki mzuri, unachezeka, na ukiangalia sasa hivi ni kipindi cha season kinaelekea end of the year. Ni mziki wa kudance dance, lakini vile vile kwangu mimi kidogo kama umenipitia kushoto, japokuwa sio kwamba sijaufanya kwa sababu gani, kiukweli umenipitia kushoto kutokana naona ni kama nikisema nifanye album ya mapiano mimi naweza kufanya album mbili in a week ya mapiano, kwa sababu ni mziki rahisi kiukweli. Ni mziki rahisi, ni beat ambayo ndio unazungumza sana, unafanya fanya vitu vidogo vidogo tu na nini, lakini creativity pia inahitajika, lakini kiukweli ni mziki rahisi sana ambao naweza nikaufanya in 2 weeks, naweza kufanya album mbili za mapiano. Sisemi kwamba nina udisi mziki wa mapiano, ni mzuri sana, na nimesema ni mziki ambao unachezeka na unahitajika katika end of this year, season hii ya holiday. Lakini kiukweli mimi I'm proud of Bongo Flava, napenda Bongo Flava na always nitakuwa nafanya Bongo Flava, japokuwa na switch kidogo kuweza kuintroduce Bongo Flava. Lakini ndio mziki ambao naona kama naweza kuwa comfortable nao na nini, na ni identity yetu basi.